Haleluya, haleluya and shalom. Karibu ndugu mpendwa katika kipindi chetu, basi tuzungumze pamoja. Hii ni saa mzuri ambayo Mungu ametuandalia mimi na wewe ili tuweze kuwa pamoja na tuzungumze pamoja kwa umoja. Basi leo pasipo kukawia, ninapenda kukuambia ya kwamba nimekuja na neno moja ya muhimu sana. Nimekuletea neno ya muhimu sana ambayo tutazungumzia kuhusu alipofungua macho yake. Ni kitu tutaongea, ni kipindi cha pili cha mahubiri ambao nilihubiri mbele, inaitwa Kuzimu. Sasa hii kichwa cha leo kinasema alipofungua macho yake. Basi ndugu mpendwa, kabla ya mimi kuanza pamoja, nitapenda kukuomba kwa dakika 30 au 30 seconde ubakie tu ili tuweze kuanza pamoja. Basi vumilia, subiri, usiondoke kwa hiyo dakika, kwa hiyo 30 seconde, basi subiri kidogo. Haya, karibu tena, karibu tena, karibu tena ndugu mpendwa kwa kipindi chetu, basi tuzungumze pamoja. Kwangu ni furaha kuwa hapa kumtangaza Yesu Kristo katika kipindi hiki. Nitakuomba kwanza ndugu mpendwa, kwa upendo wa Mungu, mbele ya yote naweza kukukaribisha. Karibu mpendwa, karibisha rafiki yako, karibisha ndugu yako, tumia yule unayemtaka na yule unayempenda, mtumie video hii ili aweze kufuatilia naye neno la Mungu pamoja na sisi. Na pasipo kukawia, ndugu mpendwa, nitasoma katika Luka sura 19 mstari wa 19 mpaka 23. Zaidi nitaishia tu pa 23, ndio maana ya kitu ambacho nataka kuzungumza leo. Neno la Mungu linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro aliyeweka mlangoni pake, na ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Atambua walikuwa wakija na kumramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Abrahamu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Kwa jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu nimeomba ulibariki neno hili, ulipatie uwezo, ulipatie nguvu. Naomba uhai wa neno lako ipate kusikilika. Baba, nimeomba kwa jina la Yesu, imani ya watu wako ifanye kazi, na moyo wote ambayo inaopinga neno lako ianguke, moyo mgumu ipate kushindwa na isipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naombea sikio yote ambayo iko nanisikiliza, naombea moyo wote ambao unafunguka kwa ajili ya neno hili. Baba, patia watu wako muda na wakati kwa kusikiliza neno hili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba Roho wako atawale. Baba, gusa, penya, tawala, bariki. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen, amen na amen. Basi ndugu mpendwa katika Bwana, neno la Mungu linasema katika Waebrania sura 9 mstari wa 27, kama vile mwanadamu alivyowekwa kufa mara moja tu, na baada ya kufa hukumu yaja. Nisikilize ndugu mpendwa, neno la Mungu linasema ya kwamba mwanadamu aliwekewa kufa.
Umezaliwa ujue kwamba kuna siku utakufa. Neno la Mungu linatupatia habari ya mtu mmoja huyu tajiri. Nasema kama vile nilikuambia mara ya kwanza, alikuwa mtu kama na wewe. Aliishi kama vile uko naishi, alifanya vyote, alizunguka huko na huku, alijulikana sana, alikuwa na mamlaka, alikuwa na pesa, alikuwa na nguvu. Naweza sema alikuwa tena na uso mzuri, kwa maana alikuwa alipendewa sana na watu sana. Sikiliza ndugu mpendwa, lakini haya yote haikuzuia yule tajiri kukufa. Sikiliza mpendwa, ninajua unatayarisha maisha yako ya kesho, unaenda kazini ili upate pesa, utayarishe watoto yako maisha ya kesho. Na kuna mara wakati unatafuta kusafiri, unatayarisha safari yako. Safari yako haikuji kwa ghafla, najua kwamba kuna wakati unatayarisha safari yako. Wengine wanatayarisha kabla yeye kufanya ndoa, amejiandaa, ametayarisha mambo yote, kwa sababu kuna siku itakuja ataenda kufanya ndoa kubwa. Nisikilize mpendwa, ni vizuri kujitayarisha, ni mzuri kuandaa, lakini kuna kitu moja cha thamani sana na cha bei sana na cha maana sana. Kuna watu wanashindwa kujitayarisha mbele ya kukufa. Nasema watu wengi hawajitayarishi kabla ya kufa. Huko wanakoenda watapitisha umilele wao wapi? Mimi sijasema kutayarisha au pesa ambayo itakufanyiwa kwa kilio, sijaongea hiyo. Sijaongea utayarishe ujaze pesa ili watu watakuwa kukilio yako wapate kitu ya kukula. Sijasema utayarishe sanduku yako. Sijasema utayarishe mgini au mahali ambayo utazikwa. Sijasema utayarishe watu ngapi watakuja kumaziko yako, kwa maana unajua siku moja utakufa. Ndio maana nasema ni vema kujitayarisha. Matayarisho ambayo mimi nimekuja kukuambia na ninayokuambia sahihi ni kujitayarisha kabla ya kukufa, maisha baada ya kukufa. Kule utakapoenda utapitisha milele yako wapi? Kwa maana wengi wanafikiria ya kwamba baada ya kufa kwa mwanadamu ndiyo mwisho. Sikiliza, ukikufa haina kusema unazimika. Ukifa haijasema kwamba wewe unapotea kabisa. Yesu ndiye ametupatia habari ya watu wawili. Mmoja alikuwa tajiri na mwingine alikuwa maskini, lakini wote walikufa hapa duniani. Nisikilize vizuri, duniani watu waliona kwamba maskini amefariki. Duniani watu waliona kwamba tajiri amekufa. Sikia nikwambie, lakini Yesu ametupatia hadithi ambayo mambo yametendeka baada ya kufa kwa mwanadamu. Nisikie, mtu asikudanganye ya kwamba unapokufa yako inaishi. Sikiliza nikwambie, baada ya kukufa utajiona kama kawaida vile uko unajiona, na huko ngambo ya pili utajiona kabisa realite yako, utajiona kabisa ukweli wa wewe ni nani. Haitakuwa ndoto, usiwazie utakuwa katika ndoto. Utajiona the reality of your existence, utajiona kabisa. Nisikilize, huyo mtu tajiri, neno la Mungu linasema alipofungua macho, alipoinua macho yake, alishtuka, alishangaa, akaenda kuona vitu ambavyo hakuwa anatarajia kuona mbele ya yeye kufa. Oh, shantaraba bosha, nisikilize vizuri. Huyo tajiri baada ya kukufa, macho yake yalipofunguka, alijiona mahali ambapo hakuwa anawazia kwamba yeye kama tajiri anaweza kuwa nafasi kama na hiyo. Natarudia tena, tajiri aliishi kama maisha uko naishi leo. Tajiri alikuwa mtu binadamu kama wewe. Huyu tajiri alikuwa ni mtu anajulikana kama vile unajulikana, lakini alipokufa aliona mshtuko mkubwa. Alienda kujikuta mahali ambapo hakuwa anawazia kama anaweza kuwa hiyo fasi. Alienda kujikuta na kuwa kuzimu.
Alijikuta na kuwa fasi ya mateso, alijikuta na kuwa fasi ya moto, alijikuta na kuwa fasi ambapo hakuna matumaini, alijikuta na kuwa fasi ambao ya kilio na kusiaga meno, alijikuta mahali ambapo hakuna mtu wa kuja kumtuliza moyo na wa kumwambia jipe moyo. Alijikuta kuzimu, alijikuta kuzimu, jehanamu. Tajiri alikufa, akafungua macho yake, akawa jehanamu, fasi ya mateso, fasi ya kilio na kusiaga meno. Tajiri alikufa, tajiri alikufa. Yeye ambaye alikuwa na wazia ataishi milele na pesa yake, alifikiria kwamba hataona kuzimu sababu ya watu wanamjua. Alifikiria kwamba hatakufa haraka sababu nyumbani kwake kulikuwa karamu. Hakuwa na wazia kama atakufa hiyo siku, sababu watu walikuwa wanakuja kwake wanakula, na alikuwa akivaa manguo ya zambarau, ya rangi ya kizambarau ya bei kali. Lakini tajiri alikufa. Tajiri alifariki, akajikuta fasi ambayo hakuwazia kama atafikaka hiyo fasi, na alienda kuona vitu ambavyo hajawahi ona tangia alipozaliwa duniani. Hakuwazia kama ataona hiyo vitu. Sikiliza mpendwa, na wewe ambaye unayeishi leo, nakuja kukuletea habari, nimekuja tena na kukukumbusha ujue kwamba kuna siku utakufa. Kuna siku utakufa wewe. Kuna siku utakufa, utatoweka kwa hiyo dunia, utaaga dunia, utakufa kwa ghafla. Kuna siku utakufa. Ni mahubiri, ni maneno ambayo watu wengi hawapendi kusikia, na ni kwamba ujue kwamba hii ni ukweli. Siwezi kuja kukudanganya, siwezi kuja kukupakaa mafuta na kukwambia kwamba haleluya utaishi milele. Kama mababu zako walikufa na wewe utakufa. Kama kuna marafiki zako walikufa, ujue na wewe utakufa. Only ikiwa tu kama Yesu akija kuchukua kanisa leo au kesho, hapa utaona hiyo mauti. Lakini Yesu akichelewa, ndugu yangu, utafariki, utaaga dunia, utaacha vyote vinavyokuzunguruka, utaacha vyote vitabakia nyuma. Mali yako yatabaki, nguvu yako itabakia, utakuwa mfu, hautazungumza, hautatingizika. Watakuchugua vile wanataka, watu watagawanya pesa zako, mali zako zitapeana na watu wengine. Utafariki siku moja. Lakini ninakuja kukwambia, kabla ya wewe kufa, je, umetayarisha mahali utapitisha maisha yako ya milele? Ni hapo ndio peko swali mkubwa. Hii ni swali kubwa na kuja kuuliza watoto ya Mungu. Utapitisha umilele wako namna gani? Sikiliza nikwambie, haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ni swali niko na kuuliza. Nasema hivi, ni swali niko na kuuliza. Utapitisha maisha yako ya milele namna gani? Je, umeshajitayarisha? Umesha tubu dhambi zako? Umeshaacha matendo mabaya? Umeshaacha maneno mabaya? Umeshaacha dhambi zote? Umeshampokea Yesu? Ndiyo kujitayarisha niko nakuuliza. Ninauliza, je, umeshajitayarisha? Inawezekana ukijiangalia, unaangalia maumbile yako, unaona kwamba uko na afya njema, unaona hakuna magonjwa katika mwili wako, unajiona uko na nguvu, unajiona una pesa, unajiona una magari, na unajiona kwamba wewe ni mchungaji. Inawezekana uko mchungaji au una cheo fulani katika kazi yako. Inawezekana unaheshimika sana, au inawezekana unadharauliwa vile vile. Sikiliza, yale yote yasikudanganye.
Hakuna hata kitu moja kinaweza kuzuia wakati siku ya kufa yako inafika. Usipojitayarisha mbele ya kukufa, usipompokea Yesu Kristo kabla ya wewe kufa, usipotubu dhambi zako kabla ya wewe kufa, sikiliza, utakufa na utashuka kuzimu, mahali pa moto, na utaenda kukutana na wale wote walikufa katika dhambi. Utakufa na utashuka kuzimu. Tajiri alikufa na akashuka kuzimu. Lazaro alikufa akachukuliwa na malaika. Watu wema waaminifu waliompokea Yesu Kristo, na wale wote wanakataa ukweli, na wale wote wanakataa kutubu dhambi zao, wakati wanakufa hawawezi kuwa fasi moja. Waovu watashuka na wenye haki watapanda. Hiyo kitu unapaswa kujua. Sikiliza ndugu mpendwa, sikiliza ndugu mpendwa, tajiri alipokufa, inawezekana nyumbani kwake watu walikuwa wanakusanyika pamoja na wakisema kwamba oh, tajiri wetu amekufa, alikuwa anatupatia chakula kila siku. Nisikilize vizuri, alikuwa anagawa pesa yake chakula yake kila siku. Alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anapendezwa, alikuwa anapendeza sana, alikuwa anavaa manguo ya heshima, alikuwa na nyumba, alikuwa na magari, alikuwa na watumishi walikuwa wanamtumikia nyumbani kwake. Nyumbani kwa tajiri, wakati tajiri alikufa, watu walifanya matanga. Walifanya matanga, wakamtafutia sanduku ya bei, sanduku ya kupendeza kumacho ya wanadamu, sanduku ya dhahabu, sanduku ya mzuri, ya kupendeza sana. Lakini tajiri mwenyewe alikuwa katika moto. Nasema nisikilize, tajiri ambaye watu duniani walikuwa wanamfanyia matanga, yeye peke tajiri hakukuwa pale. Watu walikuwa njo naona mwili ambao tajiri alikuwa anaishi ndani, lakini tajiri alipoondoshwa ndani ya huyo mwili, tajiri alishuka kuzimu. Yeye alikuwa analia kilio na kusiaga meno, lakini watu duniani walikuwa wanamfanyia matanga. Watu walifanya mchango kama wanafanya leo. Sikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, watu watakufanyia matanga baada ya kukufa. Watu watachanga pesa, watu watatafuta sanduku ya bei sana, watu wataenda huku na huku, watafanya vyote kwa ajili ya matanga yako. Nisikilize mpendwa, yale yote hayawezi badilisha mahali kwenye utaelekea baada ya kukufa. Matendo yako tu ambayo ulitenda hapa duniani ndiyo yatafuatana na wewe, na yale ndiyo yataonesha ya kwamba unaweza panda kwa Mungu au unaweza shuka kuzimu mahali pa moto. Watu watabakia duniani, wataongea vizuri vyote wanataka. Tajiri alikuwa anapatia watu chakula, lakini kulikuwa Lazaro moja tu, moja. Oh, shanta rabo shaka. Nisikilize, nisikilize vizuri. Tajiri alikuwa analisha watu kwake, hakuwa anakula ye peke. Hakukuwa anakula ye peke, alikuwa anakula na watu nyumbani kwake. Lakini nje palikuwa mtu moja, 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 moja maskini alikuwa nje ya mlango yake na alikuwa anateseka, lakini tajiri hakuwa na mjali. Ikafika tajiri akafa na akashuka kuzimu. Sikiliza, pesa yote uko unapeleka kanisani, nasema hivi, pesa zako machakumi yote uko napeleka kukanisa haiwezi kakufungulia mlango wa mbinguni. Nasema hivi, inakuumiza, utaona mubaya, unaweza ukanichukia, unaweza sema haupendi kusikia Bienvenu nakwambia, nitakwambia ukweli. Pesa yote ambayo uko napeleka kanisani, pesa yote uko napatia masikini, haiwezi kakufungulia mlango wa kwenda mbinguni. Na neno la Mungu liko wazi.
Hata kama nikasema kwa lugha ya binadamu na malaika, kama sina upendo mimi si kitu. Neno la Mungu linasema hata kama ni utoe mwili wangu uungue moto, nikakosa upendo mimi si kitu. Neno la Mungu linasema hata kama nitoe mali yangu niwapatie maskini wote na mimi nibakie vide, empty, kama sina upendo mimi si kitu. Na hiyo upendo ni nini? Biblia inasema ya kwamba Mungu ni upendo. Oh, Mungu ni upendo. Na Yesu anasema Mungu ni upendo. Pasipo Mungu hauwezi ukaingia mbinguni. Pasipo upendo hautaona uso wa Baba, utashuka kuzimu. Tajiri alikuwa na pesa, alisaidia wamoja, akaima ule Lazaro, alishuka kuzimu. Alishuka kuzimu. Na wewe unasema nitasaidia huyu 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 huyu, lakini huyu simtaki. Nitaongea na huyu huyu huyu, lakini huyu siwezi msemesha. Nitasamee huyu huyu huyu, lakini huyu siwezi msamehe. Sikiliza, ukakosa kusamehe wengine na Mungu hawezi kukusamehe, na siku unakufa utashuka kuzimu kwa haraka sana, utashuka motoni. Sikiliza mpendwa, haiko hadisi ya bure mimi nakuja kuongea hapa. Ingelikuwa vizuri tengeneza maisha yako kabla ya wewe kufa, kabla hujaingia kaburini. Jiandae vizuri, jitengeneze vizuri. Nisikilize kabisa, sikiliza rafiki yangu. Kama uko na masikio, na neno la Mungu linasema mwenye kuwa na masikio ya kusikia na asikie yale Roho wa Mungu anaongea kwa makanisa. Masikio yako kama inasikia, mpendwa, maneno hii inapashwa kugusa roho yako. Sikiliza, mtu wote ambaye aliitiwa kwa ajili ya kupotea, hata ni kuhubiri namna gani hautaamini, na maneno inaongea haitagusa moyo wako sababu huko hakupotea. Lakini aliyealikwa kuingia mbinguni, maneno hii inaweza gusa moyo wake, itagusa maisha yake, na tasikia mwili unamwingia baridi, na tasema kweli, sijakuwa tayari, napasha kumtafuta Mungu, napasha kuacha dhambi, napasha kutubu dhambi zangu, napasha kumgeukia Mungu, napasha kusamehe watu, napasha kuishi vile Mungu anataka, sababu nikakufa nisiende kuzimu, napenda nionane na Mungu. Ni wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Sikiliza mpendwa, sikiliza mpendwa, nilikuwa ninakwambia unajiona kwamba uko na afya tele, unajiangalia unaona hakuna hata ka virus ka mikrobe kidogo inaweza kuonesha kwamba wewe utakufa kesho au kesho yake. Nimejua watu walikuwa warembo kuliko wewe, walikufa kwa ghafla. Nimejua watu walikuwa na nguvu, wenye kuheshimika, walikufa na wakaacha dunia. Nimejua watajiri walikufa, nimejua na wamaskini walikufa. Watu walikuwa na afya tele, alikufa kwa ghafla. Mwingine aliingia ndani ya gari yake na hakufika mahali alikuwa anaenda, akafanya ajali na akakufa pale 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 pale. Nimejua mtu aliingia kulala usingizi na asubuhi akuamuka na akakufa pale pale. Nimejua mtu alikuwa anatembea na akaanguka hakafa, hakuna mtu alimsukuma, alianguka na akakufa pale pale. Nimeshaona video, mtu alikuwa anafanya diskuru hivi akaanguka na akakufa. Nimejua watu alikuwa ndani ya maabudu eko anaomba Mungu akaanguka na akakufa. Sikiliza mpendwa, msikilize. Wewe mwenye kujizania kwamba hautakufa haraka, sikiliza, wewe ni nani kuliko wale waliokufa? Uko binadamu, mwili, damu, nyama na mifupa. Uko binadamu.
Wakubwa walikufa, na wewe kuna siku yako iko inakuja. Siku yako iko inakuja, saa na dakika iko inakuja. Na wakati saa yako ikatimia, sikia nikwambie, hakuna mtu anaweza kusimamisha hiyo siku. Tajiri alikufa, ingelikuwa na uwezo, ingeweza kusimamisha kifo kisimpate, lakini alikufa. Ona, siku ikakuja, kifo kinapokuja bila rendezvous, inapokuja bila kusonea alarme, bila sonnerie ya telefone, kifo kikakuja, kinakuja, hauna uwezo wa kusimamisha. Kanisa lako haina uwezo wa kusimamisha, padiri hana uwezo wa kusimamisha. Siku yako ikishafika, neno la Mungu linasema it is appointed for men to die, after that there came judgment. Mtu amepangiwa kukufa na baada ya kukufa ni hukumu. Sikiliza, kukufa utakufa tu, utakufa tu. Kifo kinakuja kwa ghafla, kifo kinakuja bila rendezvous. Hakuna mtu anaweza changer ile rendezvous. Inakuja kwa dakika na saa ambayo ulipangiwa kuacha dunia, na hakuna mtu anajua siku yake, hakuna mtu anajua saa yake. Dada yangu, kaka yangu, rafiki yangu, wewe mwenye kunisikiliza sai, ninaomba Mungu asaidie neno hili ikuwe na mafaa kwako. Utubu zambi zako haraka iwezekanayo. Mtafute Mungu haraka iwezekanayo. Jifunze kujua sana neno la Mungu. Jifunze sana kusikiliza mahubiri. Achana na mafilme ambayo ile kukupoteza. Achana na mapicha ile kukupeleka jehanamu. Sikiliza, shetani anatumika sana siku hizi. Sikiliza nikwambie. Unawaza shetani eko na furaha akuone uingie mbinguni? Njo vile unawaza. Unawazia shetani eko na hiyo furaha akuone wewe uende uingie mbinguni, anakuacha tu hivi wewe mtoto yake. No, shetani anatumika nguvu sana vibaya sana, ni juu ya kukudetruire maisha yako, juu upotee na ushuke kuzimu. Anatia watu mu distraction, matelefone, mtu akili na kwa tu ni kusimu kazi, simu kazi, simu kazi. Na kikuwa kusimu hawezi angalia mahubiri, hawezi soma Biblia, atakuwa ni mapicha na mavideo ya kuchekesha ambayo inajaa mu masimu. Na vitu vyenye kukupoteza sana ni wale wahubiri wa mapokea baraka. Sikiliza, mtafute Mungu kabla haijakuwa nyuma. Mungu alitaka nije niongee na wewe sababu anakujua, anajua maisha yako, anajua matendo yako haiko sawa. Mugeukie Mungu. Ukitia moyo wako mgumu, rafiki yangu nisikilize, utashuka kuzimu. Utashuka kuzimu. Haijalishi uko bibi ya pasteur, haijalishi kwamba unaombaka sana, haijalishi kama unatoaka sadaka yako sana. Sikiliza, pasipo Yesu mu maisha yako, you a dead person. Utashuka kuzimu. Mungu akusaidie. Maombi yangu kwako ni Mungu akupatie roho ya unyenyekevu. Mungu akupatie roho ya kutubu. Mungu akupatie roho ya kumpenda Mungu sana kuliko anasa za dunia. Ndiyo maombi yangu kwako. Mungu akusaidie wakati utakufa uende mbinguni, usione kuzimu. Mungu akusaidie sana, usishuke nafasi mubaya. Sikiliza, nafasi mubaya sana ambayo hauwezi hata kuwazia. Fasi ya mubaya sana. Tajiri alipokufa alifungua macho yake akajiona na kuwa fasi ya mubaya. Kitu moja ya kushangaza, alikufa na alikuwa na memoire na akili ya maisha alikuwa nayo duniani. Sikiliza niwaambie wapendwa, maisha huko napitisha leo utaregrete siku moja. Dakika huko naipitisha leo. Acha nikwambie kitu moja. Kuna wale ambao waliokufa mbele yako, weko katika moto, wanachomwa, Weko wanalungula, weko wanateseka, weko wanalalamika sauti mpaka mwisho, na hakuna msaada yoyote. Weko fasi hakuna msaada, weko fasi hakuna msaada. They are out of time. Beko nje ya saa, beko nje ya dakika. Nisikie kitu nataka kukwambia. Wale waliokufa, wakati mtu anakufa anaingia mu eternite, manake unatoka nje ya saa, vyote kule ni vya milele. Nisikie vizuri, wakati unakufa vyote ni vya milele. Mateso utakuwa nayo itakuwa ya milele, ikiwa kama ulikufa katika dhambi. Mateso utakuwa nayo itakuwa ya milele, maumivu itakuwa ya milele, kilio kitakuwa cha milele, kukosa amani ni ya milele. Sikiliza, vyote ni vya milele. Kelele utakuwa naisikia ni ya milele. Juu kuzimu kuko kilio na kusiaga meno, kuko kilio na kusiaga meno. Ni kilio, manake ni kelele bila mwisho, kelele, kila mtu analia lwake, kelele cha maumivu. Oh Jesus. Ona, kuna aina ya kelele ya kupishana. Kuna kuwaka kelele za shangwe, kuna kuwaka kelele za furaha, kuna kuwaka kelele utasikia watu weko wanacheka, lakini huko chini kuzimu ni kelele na kulia ya kusiaga meno, kelele ya huzuni, kelele ya uchungu, kelele ya maumivu, kelele ya machozi, kelele ya vilio pasipo matumaini yoyote. Ndio kelele iko kule chini. Ndugu yangu, usitamani kusikia hiyo kelele. Inasumbua, inasumbua, na vyote ni vya milele. Kukosa matumaini ni ya milele, maumivu ni ya milele. Mungu akusaidie. Wakati binadamu anakufa anaingia katika eternite. Sikiliza mpendwa, sikiliza mpendwa, Mungu akupatie hekima. Ndio maombi niko nao kwa ajili yako. Hapana tena kupoteza muda. Unajua wale wote waliokufa mbele yako kule chini weko wanalia. Kamata habari ya huyu tajiri, Baba Abrahamu, Baba Abrahamu, mtume Lazaro arudie. Alijua kwamba mtu akishakufa anaweza rudia duniani. Ndio mawazo alikuwa anawazia. Sikiliza, mtu akikufa hakuna njia ya kurudia. Jehanamu kuna njia ya kuingia, hakuna exit. Dakika uko unapitisha, wakati wa kutubu uko muda yako, wakati ya kusikia neno la Mungu unaenda kumapicha, wakati ya kusikia neno la Mungu hata ndani ya kanisa unaenda ku Facebook. Sikia, utakufa katika zambi na utashuka kuzimu. Hiyo sawa, dakika miniti uko unaipitisha. Wale waliokufa mbele yako weko wanaomba, Baba utusaidie hata nirudie mudunia, hata dakika moja, miniti moja, nikatengeneze maisha yangu. Mungu nipatie hata une minute, nirudie tu mudunia, nitubu zambi zangu. Sikiliza mpendwa, sikia kilio cha mtu mwenye ameona mateso na kilio cha kujihanamu, anaomba apate miniti moja. Mungu amekupatia miniti, Mungu amekupatia masaa, Mungu amekupatia siku mzima, Mungu amekupatia wiki mzima, Mungu amekupatia mwezi mzima, Mungu amekupa mwaka mzima, Mungu amekupatia miaka ili utayarishe, na ijatosha. Mungu ameleta wahubiri na wahubiri mbele yako ili usikie neno la Mungu na urekebishe maisha yako, lakini unatia moyo mgumu. Sikiliza, ole wako, ole wako. Ukatia moyo wako mgumu, utawakuta wale walioshuka kuzimu na weko wanaomba hiyo dakika moja. Itakuwa nyuma, tena nyuma sana, tena nyuma sana, na hakuna maombi yanayosikilizwa kule chini. Hakuna. Itakuwa mwisho, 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 mwisho wa maisha. Itakuwa mwisho, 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 mwisho. Hakuna tena kurudia, mwisho.
Tengeneza maisha yako. Mungu anakutaka, tengeneza maisha yako. Acha hiyo njia ya zinaa. Acha kuangalia mapicha mabaya. Acha kuwazia watu vibaya. Acha kuteta watu. Acha kiburi. Acha ulevi. Acha sigareti yako. Acha tamaa. Acha mambo ya mficho. Acha uasherati. Acha. Penda watu kama mjinga. Penda watu kwa moyo wako wote. Tenda mema iwezekanavyo kabla hujakufa mpendwa. Muda ni huyu, saa zinaisha, dakika zinakimbia na haujui unabakia na masaa mangapi. Haujui unabakia na dakika ngapi ya kuishi kwa hii dunia. Sikiliza, kuna wengi walikufa. Walikufa kwa ghafla. Walikufa kwa ghafla, wakatoweka, wakakufa, wakapotea, wakanyamaza, wakafa. Na wewe ni binadamu kama wengine, binadamu kama wengine. Sasa napenda kukuuliza, ujiangalie sasa, maisha yako iko namna gani? Ujiangalie sasa, matendo yako iko namna gani? Ujiangalie sasa, ni watu ngapi umeshindwa kusamehe mu maisha yako? Mungu anasema usipowasamehe wengine makosa waliokukosea, na Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe. Sikiliza mpendwa, hapo peko hasara. Mungu asipokukusamehe, kafa, utashuka kuzimu. Wangapi umeshindwa kuwasamehe? Jiangalie vizuri, watu ngapi unateta? Mandoa ngapi umeharibisha? Jiangalie mzuri, sababu ya tamaa uko tayari kuchafua mtu, sababu ya kujulikana uko tayari kuharibisha maisha ya mtu, kuiba. Sikiliza niwaambie, wewe unaishi katika uchawi, wewe unaishi katika uongo, unaishi katika tamaa, unaishi katika unafiki. Mungu amekutaka sai, tubu, mpokee Yesu na upate uzima wa milele. Mimi nimekaribia kuomba na mtu mmoja ambaye eko ananisikiliza kwa hiyo dakika. Natafuta kuomba na mtu mmoja. Mpendwa, mpendwa, Jehanamu haijajaa. Jehanamu iko mnene sana. Isaya sura 5 mstari wa 14 inasema, kwa hiyo kuzimu kumeongezeka tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi. Sikia na sikia vizuri mpendwa, kuzimu kumeongeza tamaa, iko na njaa ya watu. Kuzimu iko munene sana. Kuzimu ingali nafungua kinywa chake na watu weko wanashuka kwa wingi, sababu wamekataa kutubu, sababu wametupilia ukweli, sababu wamemkataa Yesu, sababu wamekataa neno la Mungu, wameshuka kuzimu kwa haraka sana. Kuzimu iko mnene, haiwezi ikajaa, iko mnene sana. Usifikirie kwamba hakuna nafasi. Kuzimu ni mnene na iko inaendelea kunenepa tena, haitajaa hata siku moja. Wazungu weusi wameshuka kuzimu, weupe wote weko kuzimu, warembo wameshuka, wamekufa katika zambi na wameshuka kuzimu. Wenye nguvu wakubwa na wadogo wameshuka kuzimu. Wenye cheo wanaojulikana na wasiojulikana wote wameshuka kuzimu. Walioolewa na wale hawajaoa bado wameshukufa na wakashuka wote kuzimu, sababu walikuwa na maisha ya vuguvugu na wengine wao walikataa kutubu dhambi zao, wameshuka kuzimu. Wa general, wa president walikufa na wakashuka kuzimu. Kuna watu ambao umewajua, ulifikiria ni wenye haki, lakini sababu walikuwa vuguvugu kumacho ya wanadamu wanaonekana wenye haki, lakini katika siri ni mtu wa vuguvugu wa maisha wengine. Wakati amekufa ameshuka kuzimu kwa haraka sana. Sikiliza nikwambie, Kuzimu kumejaa na wajeshi wa Amerika wameshuka, wa Afrika wameshuka, wa Kongole, wa Burundi, wa Tanzania, wa Kenya, usijue mtu wa rangi gani, wamekufa na wameshuka kuzimu. Watu wenye cheo, watu wasiokuwa na cheo, watumwa na watu wenye kuwa huru, wamekufa sababu ya moyo wao mgumu. Wamekufa, wamekufa na wameshuka kuzimu kwa haraka sana. Kuzimu iko wazi, kuzimu haitayala, imejaa na moto, fasi yote ni moto, fasi yote ni moto. Mpendwa, Mungu amekutayarishia mbinguni. Mungu amekutayarishia mbinguni. Sikiliza, upendo wa Mungu ni wazi kwa ajili yako. Mungu anakupenda. Mungu amekutaka. Mungu anataka kitu moja kwako, uache ile maisha uko nayo, tubu dhambi zako, kuja kwa Yesu. Mpendwa, je, uko tayari kutubu dhambi zako? Mpendwa, je, hii neno inakufalia nini? Je, mpendwa, uko tayari kumwambia Bwana, unihurumie, nipatie maisha makubwa? Mungu anakupenda. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu, na hata akamtoa mwanaye wa pekee, ila kila yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na yeyote yule anayeamini ataokolewa, na asiyeamini atahukumiwa. Mungu hakumtoa mwanaye wa pekee aje duniani ili kulihukumu dunia, bali ili ulimwengu upate kuokolewa kupitia yeye. Sikiliza rafiki yangu, ndugu yangu, neema ya Bwana iko wazi kwa ajili yako. Upendo wa Mungu uko wazi kwa ajili yako. Mikono ya Mungu iko wazi kwa ajili yako. Anasema, njoo kwangu mwanangu, ninataka kukusamehe. Kuja kwangu utapata uzima wa milele. Mpendwa, kuja kwa Yesu. Mungu anakuita njoo, kuja kwa Yesu kwa haraka sana. Na hata hapa niko naongea, anza kufunga macho yako na uanze kutubu dhambi zako. Mwambie Mungu niongezee nguvu. Mwambie Mungu nisamee dhambi zangu. Mwambie Mungu niongoze. Mwambie Mungu nishike mkono. Mwambie Mungu nimechukia hii maisha niko naishi, maisha ya unafiki, maisha ya kiburi, niko na mazambi ingine nashindwa kuacha. Mungu nisaidie. Funga macho yako, mimi nataka kuomba na wewe. Basi funga tuombe. Na wewe kama uko unanisikiliza, unajua yampokea Yesu, sikiliza, usichelewe tena. Madini sikudanganye. Pesa uko napeleka kwa kanisa haitakufungulia mbingu. Kujulikana haiwezi kufungulia mbingu. Pesa ambayo unahangaikia kupata haiwezi kukufungulia mbingu. Inawezekana wewe ni karibu sana na mchungaji, itakufungulia mbingu. Acha niombe na wewe. Basi funga macho. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa siku ya leo kwa ajili ya neno la leo. Baba, asante. Ubarikiwe Mungu wa mapendo kwa kutupatia neno lako la uzima. Baba, namwombea huyu mama na huyu baba, msamee na msaidie Bwana. Nimeombea na yule ambaye hayakupokea, nifate kwa maombi. Sema, Bwana, katika jina la Yesu, ninatubu sana zambi zangu zote. Nimetambua kwamba niko mwenye zambi, na leo nimemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, naamini kwamba ulikufa kwa ajili ya wokovu wangu. Naomba unishike mkono, nisamee zambi zangu. Jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. O Mungu wangu, nipatie mwisho mzuri, nipatie kuona uso wako. Baba, nipatie watu ambao wanaokujua. Shetani, wende mbali na mimi. Leo mimi ni wa Yesu. Baba unisamee, Baba unisamee, Baba unitakase, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, napenda kuishi milele, napenda kuona uso wako. Upendo wako utawale maisha yangu, Upendo wako utawale moyo wangu, upendo wako utawale akili yangu, upendo wako utawale matendo yangu. Nikupende kwa roho yangu yote, nikupende kwa akili yangu yote, nikupende kwa mawazo yangu yote, nikupende kwa matendo yangu yote. Mungu nibadilishe, nipe maisha mapya, nitakase kweli. Na leo ninaamini na ninakiri kwamba nimezaliwa upya, nimezaliwa upya, nimeingia katika ufalme wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mtoto ya Mungu unisaidie kusema amen, amen, amen. Basi kama kawaida nitakuomba ndugu mpendwa, najua kwamba ulibarikiwa na mahubiri hii tangia mwanzo. Basi kwa upendo wa Mungu ninakuomba umtumie mtu mmoja video hii, naye atabarikiwa. Inaweza ikamsaidia aingie mbinguni. Haujue wangapi utasaidia. Mungu akubariki wewe unaifanya hivyo. Mungu akukumbuke wewe unaitumia watu. Basi Mungu akubariki hata na wewe unai comment. Mungu akubariki. Acha basi nikuombee, najua uko mtoto ya Mungu na uko na mahitaji fulani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimemwombea huyu mama, nimemwombea huyu baba. Kweli umejua maisha yake, inawezekana afya yake ni mubaya. Nimeenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu, nimejua kwamba kwako hakuna umbali, hakuna distance. Nyosha mkono wako juu ya ndugu huyu. Mungu umguse na umuponye, muponye kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa iachane na yeye, magonjwa ianguke kwa jina la Yesu. Uliponya wagonjwa, ulifufua wafu, uliponya viwete, uliponya vipofu. Baba, naomba msaidie mama huyu, msaidie baba huyu, mpe uponyaji, haijalishi jina ya magonjwa yake. Kwa jina la Yesu Kristo nimekemea magonjwa hii, nimekemea magonjwa hii kwa jina la Yesu. Magonjwa iachane na wewe, magonjwa iachane na wewe. Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako sasa hivi. Uponyaji, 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 uponyaji. Mungu akuguse, Mungu akupenye, Mungu akupe afya njema, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeombea wenye kuhitaji kipesa, weko na probleme financially, ubasaidie Bwana. Kuna watu wametumika lakini mapato yao haiendeshi, haiwatoshelei. Baba, uwasaidie, wabariki Mungu, wabariki kipesa. Baba, nimeomba kwa jina la Yesu. Baba, shida iachane nao, probleme ziachane nao, tatizo iachane nao, umaskini iachane nao kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kushindwa iachane na wewe sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka yako, pokea amani yako, pokea ushindi wako, pokea furaha yako. Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akuprotege, Mungu akushike mkono in the name of Jesus. Basi neema ya Bwana iwe pamoja nao. Mungu akusaidie, Mungu akuonekanie katika vyote. Kweli nimekutangazia baraka, natangaza amani, natangaza furaha, natangaza maendeleo, natangaza ushindi, natangaza heri, natangaza afya njema, natangaza ukubwa kwa jina la Yesu Kristo. Basi Mungu akufinike kwa damu ya Yesu Kristo, na utukufu wa Bwana utawale maisha yako. Vyote utagusa, Mungu avibariki. Vyote utapanga, Mungu abariki. Maadui waanguke katika maisha yako, waanguke na upite salama in the name of Jesus. Basi ninaomba na ninashukuru Baba kwa ajili ya neno Baba, na nimejiombea mimi mwenyewe, nipatie uzima milele, isikuwe baada ya kuhubiri nikose mbingu. Unihurumie Bwana, nikumbuke kwa hii, na mkumbuke yeyote ambaye anaitumia na hii video, na ukumbuke yeyote ambaye aliyesikiliza. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.